Aibu ujue. Huyo ananitia aibu ujue mtaani. Mimi nakwambia ni kweli, unanitia aibu mtaani ujue. Mimi nakwambia ni kweli.
Vipi tena, mbona ikaeka? Alafu yule ni mtoto wa dadangu kabisa. Nini kimetokea hapa?
Ah, tulia wewe. Tumemkamata huyu na kesi ya bangi na kesi ya robbery, tumemtafuta muda mrefu sana.
Tena hata juzi liliiba simu ili hapa. Mzee, utatufuata kituoni. Twende hapa. Kiza, mafurani zika mzee, ujue mambo kupumzika ujue mzee. Sasa ndezungunda. Sasa tunalita. Oh,
Jamani, wanamenya.
To cha sheria umekota. Hapa hapa mbona na oh, sema kwa sio mashine. Ni kwa kama mbona amenikata sasa, mbona amenikata?
Nani yako wewe?
Eh?
Yule nani yako?
Ni pale mjomba wangu ile pale yani.
Utatuachia laki 2.
Yaani yule pale mmemwacha pale ndo ligala na ndo kila kitu ule anko wangu. Kwa pale nyinyi mngemsikiliza fresh yani kwa mambo yashaisha yani.
Na kamanda, nenda mkimbilie wewe.
Mwambie auze godoro langu yani hata 150 fresh yani wewe mkalie kibampa ni mpaka anauza yani. Hapo fresh yani fungulie mazingira hapo. Sasa vipi?
Shemeji, hayo ndio yaliyotokea. Mpaka dakika hii hatuelewi hata kidogo. Yaani tumejitahidi kuingia huku, tumepita huku, lakini wapi? Tumekosa hiyo pesa. Tunaomba utusaidie 150,000 ili tuweze tukamtoe.
Hebu sikieni kwanza nyinyi nikwambieni. Mnajua kabisa ndugu yenu, rafiki yenu Mazuna anavyonisumbua. Na mnaelewa kabisa jinsi alivyokuwa mimi hanipendi. Tena hanipendi hata kidogo. Mambo yake mangapi anafanya, mimi namsaidia. Anakamatwa mara ngapi? Natoa kila siku hela, mara leo kafanya hivi, mara hivi, so mimi. Sasa nikwambieni kitu. Yaani mimi naomba akae kule kule. Tena akafungwe kabisa.
Ah, shemeji, usiseme hivyo shemeji. Yaani kiukweli nakwambia kuhusu Mazuna tuachie sisi. Sisi tumekuja hapo kwa lengo moja tu shemeji. Kuhusu wewe kukupenda Mazuna tuachie sisi. Tunachokuomba shemeji, mtoe rafiki yetu mshikaji Msela kule utuo. Alafu kuhusu wewe na Mazuna kupendana tuachie sisi shemeji. Mimi nakwambia ukweli, Mazuna nakupenda vibaya mno, ila akikuona tu
Anajifanyaga kukaza.
anakaza tu, lakini wallahi na hapa anakupenda kutoka uvungu wa moyo wake.
We, kweli shemeji?
Ya Mungu wetu achie sisi, yule ni wako.
Basi jamani hilo limeisha, mimi nimekubali.
Shemeji una baya, ukifo uozi shemeji.
Kwa haina shida.
Shemeji, sawa hapo sawa.
Vipi mamangu, unaendeleaje na hali?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu, maana hakuna kucha kukuchi
Ni kweli kabisa.
mwanangu, na magonjwa yote tulionayo, magonjwa yenyewe makubwa. Kwa hiyo inabidi twende hivyo taratibu tu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Ni kweli. Na vipi hospitali, ulijaribu kidogo kwenda hospitali mama?
Ah, hospitali nilienda mwanangu, nikapima, nikakutwa na presha.
Ndio.
Presha yangu iko juu sana, pia na sukari inashuka.
Aise. Pole sana mama.
Asante.
Ah, haya mama mimi na. Anko, shikamoo.
Na huko sio kwema.
Anko, nakusalimia anko.
Dada, huko ninapotoka, mambo aliyoyafanya mwanao leo Sidhani kama tutampata. Nimemuona amekamatwa na polisi, anapigana na polisi, kapigwa pingu kwa kesi tatu. Kesi ya kwanza kesi ya robbery, kesi ya pili yule bwana kakutwa na kisado cha bangi, anadanganya kuwa anauza utumbo, kumbe kajaza bangi mapushabu. Haitoshi, kakutwa sio na meno ya tembo. Haitoshi, ana kesi ya kumuibia bibi kizee, kampiga tofali la uso. Mimi nadhani dada, tujiandae kwa msiba, mtoto anamnyonga yule. Oh, oh.
Maji.
Majirani, majirani, baje mshike huko, beba, msishike huko. Sasa tunamshika nampeleka wapi? Si
Da. Mwanangu Jadu. Chingo. Big up sana Jadu mwanangu.
Kwa pamoja mwana. Pamoja hatuwezi kukuacha kabisa.
Poa. Sasa sikilizeni kwambieni. Mimi nataka nijue 150 imepatikana vipi yani.
Imetoka kwa shemeji Podoa.
Okay, poa. Podoa. Big up sana yani. Umenisobu yani maisha ya hapa si unajua. Sema nini? Ningeomba unipe kama siku 5 hivi au wiki. Mimi nakurudishia hela yako. Tena kama vipi mimi utakutana na wadogo hapa nitawaachia afu mazingira mengine yataenda.
Nyie mmeona? Mmeona nimewauliza? Kilichotokea hapa mmekiona? Mnamuona ndugu yenu? Mimi niliyakataa haya. Kwa hiyo mimi ni mjinga eh? Naongea na nyinyi. Mimi ni mjinga sana, si ndio? Nawashukuru. Nawashukuru sana. Asanteni.
Oya Zuna boy.
Poa.
Vipi mwanangu?
Mwambie mwanangu Tesha.
Fresh kama kawa.
Yaani ile ile.
Mbona shangaa mwanangu kukuona hapa mwanangu. Kwa taarifa ambazo zipo mwanangu, nasikia una roba moja. Umekamatwa mwanangu na mibange.
Poa, maisha hapo ni maisha ya kweli kwetu. Sisi tukiishi tunaona kama maisha ya kawaida, si unajua? Ah.
Ah. Basi poa fresh.
Poa, sema nini? Ngoja niingie hivi kwanza nikaoge nitoe nuksi ya utuo. Alafu nikirudi maskani hivi poa hivi au vipi?
Haina noma, fresh mwanangu.
Poa.
Oya Zuna.
Poa.
Ah. Sema nini mwanangu?
Nipe kipindi.
Zuna. Bora ndugu yangu nikwambie. Bi mkubwa anaumwa na hali mbaya sana. Si unajua alikuja yule anko wako yule. Akaongea shiti kibao mwanangu, maneno kibao. Si mwanangu, si Zuna boy kakamatwa sijui na mabange, si na makesi kibao, makesi ya robbery. Yaani mambo kibao. Bi mkubwa akapata mshtuko kadondoka. Huku na huku eka eka tukampeleka hospitali.
Sema ujue nini Tesha? Dakika za mwisho mjomba wangu anajambia kwenye shuka afa anajifunika. Unajua eh? Sema acha mimi niende nikafuatilie huo mchongo kwa sababu mpaka sasa hivi yani hapo ulipo ni shanifanya yani hata sielewi, alafu unajua ni
Basi baridi mwanangu, fresh mwanangu.
Kwa hiyo ndio imekuwa hivyo Nsela.
wa mwanangu, ujue nikwambie kitu. Wewe inaniuma. Inaniuma kwa sababu yani dakika za mwisho mimi nilikuwa sitaki hata bi mkubwa ajue. Mimi niko utuo, nilikuwa nataka nimalizane na yeye tu anko. Nenda kafanye mazingira hapa afa naenda kumwambia bi mkubwa yote yani. Alafu kitu ambacho kingine kinachoniuzi, mimi nimemwambia basi sikiliza, nenda kanizingatie mazingira ya godoro.
Tafute mteja 150 hapa afu uje kunitoa utuo. Yeye naye kaenda kumpanga bi mkubwa kama ilivyo mwanangu.
Hapo ankari kazingua. Tena kafeli pakubwa kinoma. Sio kufeli tu, kazingua sana.
Afu unajua nikwambie kitu mwanangu. Jadu wewe mwanangu, sio jua. Shinda mwanangu, sio jua. Mimi nakwambia ni kweli, mimi bi mkubwa wangu anaumwa. Bi mkubwa wangu anaumwa, afu mgonjwa anaumwa, mimi sipendi ashtuke shtuke, sipendi apate mawazo nini, apate stress za aina yoyote. Mimi napenda yule pale awe muda wote ana furaha. Afu kaenda kumpangilia ndonga ya hapo. Afu dakika za mwisho sasa bi mkubwa wenyewe yuko hospitali naambiwa. Sema nini? Ni mjomba wangu namjua, mtu wa starehe au vipi? Kwa dakika za mwisho hapa nilipo mimi nataka vipi ujue? Chocho tu chocho, ba mpaka ba. Afu huko huko katika starehe tunaenda kumwanzisha zisheni huko huko. Noma huko huko.
Hilo limeisha.
Bayoda.
Limeisha.
Bayoda.
By order.
Sela.
Mwanangu, hii bila kuchelewa kabisa mwanangu. Hii kila mtu achukue ngo zake. Paukwa, pauka.
Pakawa. Pakawa.
Mimi huku mwanangu.
Oa chapu mwanangu. Oa.
Sela.
Ndo vile.
Do the same baby, do the same. Ogelea kama yule.
Eh?
Same baby.
Kama huyu. My baby, I can't. Yeah. No. This is the what mwisho ya my baby, yani tuna enjoy leo. Yani mie baby naogelea kuliko nguva. Yani mtu akinikuta eka nguva mimi hapa, mie ndo nguva wa kiume mwenye madevu. We utakufa usinige mimi kwa kuoga.
Ona tunaogelea.
Nakuja baby, hii ya mwisho hii. Naingia kama dolphin. Yani ni hivi, unamjua popo panga? Ndo nakuja sasa. Mimi nikupe story moja. Wakati nazama Titanic, sisi ndo tuliookoa watu. Ukiuangalia ule mchezo ni kweli nilikuwa mdogo dogo. Ah, nakuja wami eh. Hapa sasa hapo. Ah. Baby. Ndio chumi chumi. So ndio vacuum. Kiukweli. Yani maji. Najua jinsi ya kuyakata. Vipi mjomba? Umetoka?
Kwa hiyo mazingira uliyofanya ukajua mimi nitaendelea kukaa kule kule, si ndio? Wewe dakika za mwisho mimi nakwambia nenda kachukue mazingira ya godoro, nenda kauze. Alafu uje kunitoa utuo, kumbe umechukua hela za kuja kufanyia starehe zako.
Sasa ile hela jela angekuletea ungenunua nini?
Oa, ujue usiniteze dharau ujue, usiniteze dharau ujue. Hayo maji yatabadilika rangi sasa hivi ujue. Haya yatakuwa mekundu sio ya blue. Nakwambia, sasa sikia. Umo unazama.
Ah. Sizami.
Oa, unazama na nakuhesabia mimi mpaka nitake mimi ndo unainuka juu.
Sizami na unabii chochote.
Unasemaje?
Nasema sizami.
Oa, pauka, paka, pauka, paka. Na. Ingia ndichi huko. Ingia.
Mzee.
Bwana utaniua.
Ujue dakika za mwisho utamiamsha ujue.
Mjomba.
Ongea nyumbani bwana.
Au ongei na mtu yoyote hapa. Mimi siongei na wewe hapa wala nyumbani. Mimi nataka ninachokitaka mimi ndio ukifanye. Wewe unajua unaleta kima kamia hicho die.
Kaka. Kwa hiyo kakaangu unataka mimi nife, mimi dada yako, si ndio? Eh? Kaka wewe umeuza godoro la mwanao kakaangu. Eh? Halafu unaenda baa kustarehe na wanawake. Eh? Na ukijua kabisa mpwa wako yuko gerezani. Ulikuwa unataka mwanangu afie jela. Hmm? Umeuza godoro lake nikijua kabisa unaenda kumtoa mwanangu jela, alafu unaenda kustarehe kweli. Na hali unajua kabisa mimi dada yako hali nilionayo. Kakaangu, unataka uniue na mimi. Wewe ni kaka wa aina gani? Usiyekuwa na uthamani, usiyejua utu. Ha? Wewe ni wa kunitenda hivi? Umesahau tulikotoka kakaangu. Na unajua kabisa hali nilionayo dada yako. Eh? Unaenda kustarehe tu na wanawake, unasahau mwanao kama yuko gerezani. Hujui mimi naumia kiasi gani, magonjwa nilionayo, na unajua kabisa kakaangu. Huna msaada na mimi. Yaani unatamani nife hata leo wewe, mimi naona kabisa. Huna amani, huna imani na mimi, hunitaki katika dunia hii wewe. Alafu na wewe kweli nilikukataza mara ngapi masuala ya kihuni mwanangu? Nimekuambia acha hizo kazi za kijinga, unashindwa hata kwenda kubeba zege kama watoto wenzio huko. Twahiri mwanangu, leo unajiita Mazuna. Nimefanya utafiti wa hilo jina, ni mtu aliyekuwa mbeba mapanga, visu, silaha zote kali ni za kwake. Kwa hiyo na wewe mwanangu unataka kuwa muuaji, si ndio? Mwanangu, nilijua wewe ndio wa kunizika mimi, na sio nikuzike wewe, lakini ninavyoona sasa tunakuelekea, mimi ndio nitakuzika wewe.
Mimi nadhani hapa kila mtu ana shughuli zake za kufanya, ila kinachonistaajabisha Mama Twahiri hapa, kesi inayoongelewa ni ya mimi kuuza godoro, lakini swala la bwana Mazuna kunifata na kikundi cha wahuni wamenishikia mawe, wameniingiza katika bahari, huku wananirushia mawe kama mwizi, wanataka kutoa uhai wangu kwa ajili ya godoro ambalo ni used, halifiki hata laki katika thamani, lakini hapo uhai wangu, roho yangu havina thamani kwenu. Nikajua umeita hiki kikao kwa ajili ya kumkanya mwanao, amepitiliza mipaka. Mimi kala hela zangu ngapi huyu?
Alafu kaka, wewe ungenyamaza kabisa. Yaani wewe ndio unasababisha yote haya. Kati ya wewe na huyu nani anataka kumuongoza mwenzie? Anayetakiwa kumuongoza mwenzie ni wewe. Unashindwa kumpeleka kwenye njia salama, wewe ndio unazidi kumtumbukiza. Wewe ni jitu la aina gani wewe?
Mimi naona tusichukue muda mrefu, kila mtu ana shughuli zake za kufanya hapa. Wewe sijui Mazuna, omba msamaha kwa mama yako, mambo yaishe, mimi nikaendelee na mambo yangu bwana wewe.
Sasa wewe mambo yanakuhusu nini?
Muombe msamaha mama yako, unaniambia mambo yananihusu nini mzee?
Ujue sikiza nikwambie, ujue mjomba, dakika za mwisho ndio umetazisha ujue mpaka mimi kichwa changu sasa hivi kimevurugwa kwa sababu yako.
Kuvurugwa kwa sababu yangu kwa ajili ya upumbavu wako. Mimi nakudai hela ngapi wewe? Hivi wewe unadhani kile ulichokifanya kama ningekuwa sio mtu wa mazoezi, si ulikuwa unaniua pale? Wewe wakunirushia mawe alafu nipo kwenye maji. Nipo kwenye maji, niko ndani, unanirushia mawe. Unategemea ningepumua vipi? Wewe acha ushamba, omba msamaha wewe dogo, omba msamaha, acha ushamba wewe.
Hizo usinipige ujue mjomba ujue. Dakika za mwisho ujue nitakuletea zisheni hapa.
Ujue kule mlikuja kikundi kibiwi, hapa tuko mtu betu. Yaani wewe swala la kuniletea mimi session, sijui session, huwezi kuthubutu kidogo. Wewe una uhuno wa kisha.
Pige sasa.
Dakika za mwisho mimi nitafungua bucha hapa.
Unaambii kitu chochote. Ukitaka kuleta usela mbele ya mamako tunakubadilisha jina, alafu mamako atakuwa shahidi mpumbavu wewe.
Au vipi?
Au vipi?
Oa.
Usela huo peleka kwa babako andogoli. Angoni kitu gani?
Oh, sikiza yeli. Mimi sipendagi masiara katika kazi zangu, afu dakika za mwisho yani mimi napendaga nifanye action. Hapa yenyewe muangalie dada yako huyu.
Tani hizi. Mtu mwenyewe vikao vya familia utani utani. Unakuwa utani. Nyama nyingi narudi baadaye kidogo. Ilikuwa ni mambo ya mazungumzo ya utani na tatua visu. Kwa sababu umemwona mama yako. Mjinga mkubwa anaenda kukuitia polisi na safari ndo utoke kweli, unafungwa mpumbavu wewe. Nalelea majambazi tu. Uone kafanyia kwa baba yako, subiri uone.